Kocha, hongera sana na ushindi wa leo.
Kwa kweli niseme ushindi una maana kubwa kwetu, nashukuru, lakini mechi ilikuwa ngumu na tulitabiri itakuwa ngumu kwa sababu JKT kama nilivyosema awali kuwa ni timu ambayo inacheza kwa ushindani, wanacheza kwa vipindi tofauti, wanacheza kwa mbinu tofauti na mbinu nyingi. Kama ukiangalia tumeanza tujaribu kukabia kwenye low block, baadaye tukawa tunasogea kidogo tukapata ile penetration pass moja ambayo ndo karibia ndo chance ambayo tumeipata ya penalty, through ball, penalty basi, na wenyewe walijitahidi ku unbalance, wacheze overload same walikuwa na overload sana kulia kwetu ambako kwa kushoto, lakini at least tujaribu ku defend vizuri mipira ambayo walikuwa wanapiga behind the defense. Kwa niseme tu mechi ilikuwa ngumu lakini niwashukuru sana vijana wamefuata yale ambayo tulikuwa tunaambiana kwa JKT wanacheza hivi, strong point zao hivi. Tukiweza ku manage kwa block hivi tunaweza tukapata matokeo. Kwa niseme tu niwashukuru sana vijana kwa kazi waliofanya, wameweka nguvu kubwa. Sisi tunaendelea kupambana, bado hatujawa salama.
Alama 26 sasa, mnatoka katika mstari wa kushuka daraja, mnapanda mpaka katika mstari wa playoff. Kwa upande wenu hii inamaanisha nini kwa Tanzania Prisons?
Nafikiri bado kama ambavyo huwa anasema muda wote ambao nikipata nafasi ya kuongea nasema bado sisi tuna kazi kubwa ya kufanya. Tunaenda kucheza mechi ngumu tena na Singida. Tunaamini itakuwa mechi kama hii kwa sababu Singida na JKT hawana tofauti sana, yani in terms of quality, tactics, umeona. Kwa tutatarajia tutakuwa na mechi ngumu, lakini ambacho tunamuomba Mwenyezi Mungu vijana wamemaliza hapa wawe vizuri. Tutakuwa nafikiri na siku mbili tatu za kufanya mazoezi, tu analyze Singida then tujue ambacho tutaenda kukifanya Singida.
Kiwango bora, tumalizie kiwango bora cha golikipa Musa Mbisa, kwa upande wako unakizungumzia?
Ni hizi siku za karibuni amekuwa bado ana improve na vile ambavyo tunaambiana amekuwa akiboreka zaidi. Kwa hiyo tunamuombea aendelee kuwa na afya njema ili tuendelee kumtumia kwa mechi zilizobaki.
Nikushukuru sana kocha.
Asante.
Naam, pole sana kwa mchezo, pole sana kwa kupoteza kocha. Pengine unafikiri vijana walikuwa wapi katika mchezo wa leo mpaka kuweza kupoteza mchezo huu?
Yeah, I think ni individual mistake ambayo imetukosti leo tumeweza kupoteza. So hatukuwa na good position kwenye eneo letu la ulinzi mpaka kupelekea kwenda kufanya matukio kama ile, kwa maana ya kutako mtu ndani ya 18. So tulikuwa wrong kwenye position na wao wametumia hiyo nafasi ambayo wametumia, lakini haikuwa game rahisi kama jinsi nilisema. Matokeo ya mpira sometimes yanaweza kuja kwa namna hiyo. Tunayapokea kama changamoto kwetu.
Kipindi cha pili mmetengeneza nafasi nyingi lakini mmeshindwa kuzitumia. Shida ilikuwa wapi katika umaliziaji?
I think umakini tu. Vijana wame lose concentration kwa maana ya jinsi gani ya kuingia kwenye boksi ilikuwa so issue. Tumeweza kufika kwenye boksi kama unavyosema, so ni umakini wa mchezaji mwenyewe kujua hii nafasi ameipata, jinsi gani ya take responsibility kuweza kuitumia hiyo nafasi.
Ni kama ile nafasi ya top 4 unaenda kuipoteza kocha, kwa alama ulizokuwa nazo, kwa alama walizokuwa nazo juu yako, ni kama vile unaenda kuiacha.
Bado ligi haijaisha. Mimi siwezi kusema kwamba labda tunaiacha, lakini kama timu sisi tuna malengo yetu. Tuna malengo yetu, tunatamani tuwe kwenye hiyo position nzuri, lakini kuna malengo ya timu ambayo tumejiwekea. Bado tuna mechi tatu za kuweza kufanya kile kitu ambacho tunatamani kufanya. So hatujasema kwamba labda tumemaliza, let's say labda ligi leo imeisha, hapana, bado ligi inaendelea. So tuna mechi tatu za kujitathmini na kuona nini ambacho tunatakiwa tufanye.
Nakushukuru sana kocha.
Okay.
Naam, nyota wa mchezo wa leo akikabidhiwa tuzo yake na wadhamini wa ligi kuu ya NBC. Musa Mbisa ameweza kuonesha kiwango bora kwa siku ya leo.